Hakuna mtu amekukataza usikae Karen. Nani? Hakuna mtu amekukataza usikae Karen. Na hakuna mtu amekukataza usikae huko Lavington. Hakuna mtu amekukataza usikae Westland. Hakuna mtu amekukataza usikae Syokimau. Hakuna, ni mfuko yako ndio inakukataza. Mfuko yako na your background ni mbaya zaidi. Yaani inaitwa kasumba ya umaskini na kusumbua. Mfuko imekukataza. Wacha kukasirika na watu wenye wanakaa Karen, Lavington, Syokimau wapi? Ukiona mtu anakaa huko unakasirika na yeye, unamuombea mabaya, apate accident na gari akufe. Wacha kukua na hiyo roho mbaya wewe. Wewe pepo mbaya, wacha kukuwa na hiyo roho. Ni mfuko yako ndio inakukataza, bado huwezi fika hiyo level. Tia bidii, fanya kazi, tia bidii, fikiria, fikiria utakuja kukaa huko. Hakuna mtu amekukataza usikae kwa nyumba ya one bedroom, hakuna. Hakuna mtu amekukataza, ni mfuko yako tu bado ndio inakukataza. Mfuko yako ndio imekuweka kwa hiyo nyumba ya 4000. Hiyo ya 2500 ni mfuko yako tu. Hakuna mtu amekukataza, fanya kazi, wacha kuwa na uwivu na watu. Mimi nakwambia ukweli. Kuna watu wengine pia wanaishi kwa nyumba kidogo ya 4000 lakini anaishi maisha mzuri. Akimfikiria tu nyama anatandika. Akifikiria tu sukuma na ugali kubwa ananyorosha. Akifikiria tu kuku na chapati anakula. Wewe umekaa kwa nyumba ya sijui 8,000 unakula sukuma kutoka Monday mpaka Friday. Weekend sasa cabbage. Cabbage na githeri. Hakuna kitu kingine unakula. Cabbage na githeri unakula, umekona Nairobi kama kitu kingine. Wacha mchezo wewe nani, wewe fanya kazi. Na umalaya umeweka side side. Utaki kuoa. Uko na miaka 40 na uwezi oa. Umalaya umeweka pipeline, umalaya. Wanawake huwezi ona. Umalaya wewe, yani wewe ni malaya too much. Too much. Ukitaka kuosha nguo zako unatafuta wanawake wa kuosha nguo. Wewe ndio oa bibi wewe. Ukiwa na ID yenye iko na 27, 33, 35 ikielekea juu inafaa ukuwe uko na first born na second born. Umalaya yenye unafanya hapa pipeline utakuja kupelekwa nyumbani hivi. Kama mwizi, kama umekufa unapelekwa hivi. Unaenda kutupwa huko kwa kichaka huko, unazikwa huko. Ukae na bibi na ulainishe maisha yako wewe. Wewe. Na uko na uwivu na watu wewe. Uko na uwivu mingi sana na watu wewe. Kasumba ya umaskini inakusumbua na umalaya inakusumbua vibaya sana. Huwezi ona wasichana, ukiona wasichana hivi, appetite inaenda tu hivi. Ukiona wasichana hivi, ukiona tu mwanamke anapiga mbele yako hivi, uko tu hivi, uko tu hivi, unatafuta wanawake. Yaani wewe kila wanawake unataka Nairobi. Hakuna na huwezi oa, na umezeeka zaidi, umezeeka. Kuzeeka umezeeka zaidi. Hata watu wanajua umezeeka. Oh, kuwe na bibi wewe. Oh, kuwe na bibi. Oh, kuwe na bibi. Oh, kuwe na bibi. Oh, kuwe na bibi. Mimi siku nitakupata uko na bibi yangu nitakuweka kwa stake. Oh, kuwe na bibi. Oh, kuwe na bibi. Umesikia? Oh, kuwe na bibi. Useless. Takataka. Hello. No, I'm calling you.
Ah, bosi ni wewe?
Ni aje bwana? Ah, hello.
Hapo bwana.
Hello, ni aje?
Unafanya nini huku?
Mimi nimekuja kuchukua sister yangu anateseka hapa Pipeline.
Hapo pipeline.
Bado unakaa huku?
Na vile maisha ni tamu huku bwana. Huku ni vile niko.
Ah, Ay, hello Comedian.
Huko tuwezi hama bwana.
Yaani 20 years later you are still staying in Pipeline.
Tuwezi hama huku.
Hauwezi ama umezoea hii kuteseka ya Pipeline.
Tuwezi.
Yaani umezoea kuishi na mitungi kwa balcony.
Iko sawa manzi, iko sawa.
Mimi Mungu alinisaidia bwana, siku hizi nakaa huko karibu.
Ndio hizo nyumba zenu za huko Karen. Uko na siti ndani. Fungu imejaa kwa nyumba.
Hakuna, huwezi pata.
Pia maji. Sisi tunaweka maji nje ya balcony.
Huko ni kwa wadosi wanakuja kuka pesa. Kutengeneza pesa bwana.
Sasa nikuulize, unachukua gari ya kaya kuja kunyang'anya nayo watu huko pipeline.
Gari ya kaya gani? Gari ya kaya gani? Mimi nimekuja kuchukua sister yangu anahangaika hapa Nairobi. Hapa Pipeline bwana.
Ah, sawa.
Huko kuna kasumba ya umaskini. Unaenda wapi sasa hivi?
Naenda kazi.
Rafiki yangu, kwani ulilaaniwa bwana?
Sasa nikuulize, ukiangalia wewe na mimi, nani alilani?
Nimekuambia kaa karibu na mimi nikusaidie, umekataa. Hizi ni mabasi tu za mtaa mtaa.
Unavaa tai kama mtoto wa shule.
Kwani ni shida iko wapi? Shida iko wapi?
Wewe ni robo.
Siku wewe unaenda wapi? Naona venye unatembea mguu soli imeisha.
Hii.
Hii si ni kiatu ya 150 umenunua Gikomba. Hii si ni ya 150.
Wewe unanitukana buda.
Wacha nifanye bajeti yako kidogo. Hii kiatu si ni 150. Hii longi umenunua 250.
Wewe unanitukana buda. Wewe hakuna kitu tunaongea.
Hii jacket ni ya 100.
Sasa umenisimamisha unitukane ama shida yako
Unaenda wapi sasa hivi? Sio kutukana, nataka nibadilishe maisha yako ero. Unaenda wapi?
maliza maisha yangu. Vile niko hivi.
Wewe wapi mimi niko na gari?
Wewe unajua iko ni pesa ngapi?
Koti ni pesa ngapi?
Ah, wewe kwenda huko.
Wewe kwenda huko, kwani si unaishi kwa nyumba ya 4,000?
Kwenda huko.
Kwenda bwana, nonsense.
Wewe nani?
Ukiwa Nairobi unaishi Nairobi inafaa ukuwe unaoga kila siku. Why kwa unaoga. Mtu anaishi Nairobi na anaogopa maji. Ananuka hadi kwa gari. Wakipanda hizi gari za City Shuttle wakienda town, mtu ananuka na ni mtu mkubwa.
Nitakuja kukuaibisha kwa gari siku moja. Ukijua unanuka, angalia hiyo kamera vizuri sana. Ukiona hii sura ikipanda hizi gari, usikae karibu na mimi. Nitakuaibisha hapo kwa hiyo gari hiyo siku. Jaribu kuoga. Wewe ni mtu mkubwa, ni saa 6:30 na unanuka. Unanuka. Kwani wewe na maji nini ilifanyika huwezi oga? Oga ukuwe safi. Hata ukioga pesa inakupenda. Mtu anaoga pesa inampenda. Mtu mkubwa ako na 60 years na ogi. Ananuka kama kitu kingine. Kuwa unaoga bwana. Eh? Unaoga. Unaoga. Ukioga pesa itakupenda. Mtu chafu hata Mungu hawezi sikia kilio chako. Mungu hawezi sikia mtu chafu. Kuwa unaoga kila saa, upende maji. Penda maji nani wewe? Jaribu kupenda maji. Jaribu kupenda maji. Ukipenda maji, wanawake watakupenda na pesa itakutafuta. Wacha kutafuta wanawake na uko chafu unanuka. Jaribu kuoga. Sana sana wanaume, mjaribu kuoga. Mwanamke naye kama haogi sasa ananuka times 10 zaidi. Ananuka vibaya zaidi. Wewe hata kuna mwanaume atakutaka. Jaribu kuoga, nonsense.